So ladies and gentlemen, 2024 special na Brownie Brown. Tuna interview hapa na moja kati ya sauti ambazo wanazisikia kwenye Vitamini Asubuhi, si ndio eh? Ikituletea taarifa ambazo zimetrend ama zime happen kwenye kurasa za mbele za magazeti. Brownie Brown, ni aje?
Bwana poa tu.
Uko shwari?
Ah, niko fresh mwanangu mwenyewe.
Pale tunafahamika ama tunafahamu unaenda kama Brownie Brown, si ndio eh? Jina kamili, real name.
Ah, kwa majina mimi naitwa Brownie Anthony Brown.
Okay.
Haya ndio majina yangu ambayo yanatambulika kiserikali kabisa. Yeah.
Kazi nzuri umeifanya.
Asante sana, nashukuru.
Yeah. Lakini kuna mtu ambaye inawezekana ameanza kukusikia mwaka huu baada ya El Olama FM kuja, si ndio eh? Hatufahamu background, labda kwenye media umekuwa kwa muda gani na vitu kama hivyo.
Kwenye tasnia mimi nipo kwa kipindi kama cha miaka zaidi ya miaka 11, zaidi ya miaka 11. Nafikiri tutakapoanza 2025 nitakuwa natimiza umri wa miaka 13, 13 nitakuwa na 13 kwenye game.
Oh yeah.
Yeah.
Unajua ni muda mrefu pia tunaweza tukasema ni legend kwenye media, si ndio eh? Kwanza kabisa unapopita mtaani watu wanajua huyu hapa ni Brownie Brown. Kila sehemu ambayo unaingia pia unafahamika pale, si ndio? Hiki kitu ama umaarufu, kwanza kabisa kuna maswali yangu mawili hapo, unaumudu?
Mimi naumudu kwa sababu nimeanza kuishi kwenye maisha hayo kabla hata sijaingia kwenye media. Maisha ya kufahamika, kujulikana katika kila sehemu ambazo naenda, kila sehemu ambazo nipo, nimeanza kuyaishi kabla hata sijaingia kwenye media. Kwa hiyo na mudu hiyo hali vizuri kabisa. Yeah.
Kuna kitu ambacho labda umeshai kukifanya ama uliwish kukifanya, lakini kutokana na huo umaarufu, unajua ukipita sehemu fulani Brownie Brown wanamfahamu, ukashindwa ukasema da, hii haiwezekani.
Hapana, mimi niko real sana na hiyo inanirahisishia mimi kufanya mambo bila kuwa na uoga au kufanya jambo kwa vile ambavyo nalitaka katika kila aina ya mazingira ambayo nakuwepo. Kwa sababu watu wengi wanaonifahamu mimi pia nawafahamu. Ni jamii ndogo sana ya watu ambao inanifahamu alafu mimi siifahamu, au mimi naifahamu kwa maana ya kwamba ni kufahamiana kwa upande mmoja. Ni watu ambao tunafahamiana, wananifahamu na mimi nawafahamu.
Okay.
Yeah, ndio maana inakuwa rahisi, haina ugumu wote.
Oh yeah.
Yeah.
Aina ya uwasilishaji labda ukiwa on air, umekuwa inspired na mtu gani?
Mimi ni watu wengi wengi kweli kweli, ni watu wengi wengi ambao mpaka leo nimekuwa nikiwafuatilia sana, na wao wakifanya jambo mimi pia wanajiuliza hivi siwezi kufanya kama hivi ambavyo wanafanya hawa. Kwa hiyo navyokuwa najiuliza hayo maswali, najikuta wakati fulani nafanya kama wao, na nikifanya kama wao basi kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu nafurahishwa nao. Ni wengi sana.
Hapo hapo kwenye kufanya kama wao, comment inawezekana unakutana nazo pia. Brownie Brown una sound kama mtu fulani, kinakukata ama kwako ni fresh tu?
Kwangu inakuwa fresh sana na najiona ni moja kati ya watu wenye mafanikio makubwa, kwa sababu nakuwa nimetimiza lile lengo langu na hitaji langu. Yaani kuna mtu ulikuwa unampenda, halafu siku watu wanasema unafanya kama yeye. Kwa hiyo unasema do, nimepiga hatua. Yaani nafanya kama mtu nayempenda, nafanya kama mtu ambaye nilikuwa napenda kuwa kama yeye. Kwa hiyo unaona haya ni mafanikio makubwa sana.
Okay.
Yeah.
Mafanikio ambayo uko nayo kwenye media kwa miaka mingi sana, umesema una miaka kibao, ni legend sasa hivi kwenye media. Mkwanja ambao uko mfukoni unaendana na ama mafanikio tunazungumzia, si ndio eh? Unaendana pia na huo muda wote ambao umekuwepo kwenye tasnia.
Mimi kidogo niko tofauti na watu wengi sana namna ya kuyatafsiri mafanikio. Mafanikio mimi ninavyoyatafsiri ni kupata lile hitaji lako la kwanza ambalo ulikuwa unatarajia. Kwa mfano, mimi moja kati ya jambo ambalo nilikuwa nahitaji sana kulipata ni kuwa kwenye media.
Yaani kitendo cha mimi kuwa kwenye media ndicho kitu ambacho nilikuwa nakitaka na ndio lilikuwa tamanio langu kwa miaka mingi sana, na mimi niwe mtangazaji, na mimi niwe moja kati ya watu ambao nasikilizwa, nikisema jambo watu wananisikiliza huko. Yaani kuna watu wanaamka kabisa asubuhi, tumsikilize huyu jamaa atasema nini, au watu wanajiandaa kabisa, huyu jamaa kesho atasema nini. Umenielewa? Yeah. Hiyo ndio ilikuwa moja kati ya lengo langu mimi kuingia kwenye media. Sasa ulipozungumzia swala la mkwanja kwa maana ya fedha, inakuja hapa. Nataka nikwambie kitu ambacho inawezekana labda watu wengine wanaweza wakakitafsiri tofauti. Mimi ndiye mtangazaji nayelipwa kuliko mtangazaji mwingine yoyote fedha nzuri nyanda za juu kusini. Mimi nalipwa vizuri sana kuliko mtangazaji mwingine.
Media zote nyanda za juu kusini.
Yeah. Hakuna mtangazaji ambaye anaweza akawa anasema labda anataka kulibishabisha hili, na nakaribisha mabishano ya kimezani kabisa, ya kiushahidi kabisa. Kwa hiyo kuhusisha masuala ya mkwanja sitaki uwe mjadala sana, lakini watu wanatakiwa kufahamu hivyo. Hata wewe pia ukitaka kujua mkwanja ambao mimi namiliki, inatakiwa ujue hili kwamba mimi ndio mtangazaji nayelipwa kuliko mtangazaji mwingine yeyote vizuri nyanda za juu kusini.
Oh yeah.
Amini hili nakwambia.
Hiyo tumeichukua hiyo. Sasa mzee wangu, mwaka huu hapa 2024 kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika, si ndio eh? El Olama FM, na kuna moment ambazo zilitokea controversial story tunasema kati ya media hii, si ndio eh? El Olama FM, lakini pia inawezekana ikawa media nyingine na wafuasi wao pia. Brown Brown ni moja kati ya watu ambao mlikuwa mko front sana. Mtu ambaye niliona pia umetetea sana ishu nyingi, lakini pia matusi mengi inawezekana alikuja kwako. Kwanza kabisa nataka nifahamu kuhusiana na kwa nini ulikuwa front sana, si ndio eh? Tofauti na staff wengine ambao inawezekana tulikula buyu afu vitu vikawa vinapita. Tuanzie hapo kwanza.
Yeah. Mimi bwana, kama ambavyo nimesema, mimi ni yule ambaye kuliko wengine, sawa sawa, eh? Katika mambo mengi mimi ndio mtangazaji nayeongoza kwa kutukanwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuliko mtangazaji mwingine yoyote nyanda za juu kusini. Ukienda kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii utaona, ukienda kwenye akaunti za radio utaona, na sehemu mbalimbali ambazo mimi nilikuwa nikitokea kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye maudhui mbalimbali. Kwa hiyo hainisumbui, ili mradi mimi nakuwa nasimamia jambo naloliamini, nasimamia kwenye jambo ambalo nataka lifike katika level ambayo mimi nilitaka lifike. Unajua, tunapoingia kwenye mitandao ya kijamii wengine tuliandaliwa kwamba unapoingia kwenye mitandao ya kijamii utapokea vingi, utakutana na vingi, utakutana na watu ambao asubuhi alivyoamka tu amevurugwa na mambo yake. Kitu cha kwanza kukiona ni kuiona aidha picha yako, kuiona video yako, au kuliona jambo lako lolote linalokuhusu. Kwa hiyo anaweza akakukomentia jambo ambalo kwako linaweza likawa sio zuri. Sasa kama uliandaliwa vizuri kuingia kwenye hii mitandao social media, haliwezi kukusumbua. Kwa hiyo hainisumbui na haijawahi hata kuniletea dalili za kunisumbua.
Yeah.
Yeah.
Kuna yule shabiki ambaye inawezekana anafuatilia, si ndio eh? Anakufuatilia sana. Hafahamu, ameshakutana na maneno mengi sana kuhusiana na issue kama hiyo ambayo tunaizungumzia. Ilikuwa ni Makopa Bambam, si ndio eh? Na haukuwahi kufunguka direct kuzungumzia ilikuwaje mpaka matusi yakawa ni mengi sana, mara idea imeibiwa kutoka sehemu fulani na vitu kama hivyo. Kuna kitu gani cha kuambia leo?
Makopa Bambam ilikuwa ni tarehe 2, ilikuwa ni tarehe 17 kama nitakuwa sahihi kwenye kumbukumbu zangu. Ilikuwa ni hivi. Kwanza nipongeze juhudi zote zilizofanywa na timu ambayo tulikuwa tukishirikiana katika kuliandaa lile jambo. Mpaka kuna wakati lilikuja kuleta shida kidogo hata kwenye mamlaka za kiserikali. Tulishutumiwa mengi, tulinyoshewa vidole vingi na tukasemwa kwa mengi, mpaka wengine ilifikia hatua likawakatisha tamaa jambo lile. Lakini haikuwa rahisi kuto kulifanya na pia haikuwa rahisi kulifanikisha mpaka likafana katika kiwango kile. Kuna Kuna mazingira yalitokea mpaka sisi tukatuhumiwa kwamba tumeiba idea mahala fulani. Da, walimwengu. Ilikuwa ni tarehe 26 Boxing Day ya mwaka 2024, 23 mwaka jana, kwa maana tulienda kama staff Mpanga Kipengere. Tulivyoenda kule tulifanya mambo mengi kwa maana ya kurelax tu. Katika mambo mengi ambayo tulifanya kuna idea mbalimbali zilikuwa zinatujia, ikiwemo pia idea ya kufanya Makopa Bambam, na tulishirikisha uongozi wa hifadhi ya Mpanga. Tulivyoishirikisha lile wazo letu, basi wao wakawa wapo tayari kwa ajili ya kuweza kuwa sehemu ya kile ambacho tunakwenda kukifanya. Maandalizi yalianza pale. Tumefanya maandalizi yote, mchoro wote umechorwa, ukawa unasubiri tu muda na wakati kwa ajili ya kwenda kufanyika jambo. Kwa bahati mbaya, kabla sisi hatujalipeleka kwa watu, tayari kuna media ikawa imeshaitangaza. Ilikuwa mbaya ile. Ilikuwa mbaya. Tukaanza sisi wenyewe pia kutazamana kwa macho ya tofauti, huenda kuna mmoja wetu ameuza idea upande wa pili, lakini tukaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Tukajaribu pia kuwatazama kwa jicho la tofauti wenzetu wa hifadhi ya Mpanga kwamba wao wanaweza kawa wamehusika, kwa sababu wao ndio walikuwa wanajua, wao na sisi tulikuwa tumeshawafikishia taarifa mapema. Tukawa tunawashutumu kama wao ndio wanaweza kawa wameuza kule, lakini tukaona kama tumeenda haraka sana. Mambo ya kugongana idea ni vitu vya kawaida, kwa sababu kuna watu walileta hilo wazo kwamba jamani, idea zinaweza kuwa zimegongana tu, lakini haikuwa rahisi kuamini kwamba inawezekana kwamba idea zimefanyaje, zimegongana. Na huwa siamini mpaka leo mimi kwamba idea ziligongana. Mimi huwa naamini kwamba huenda kuna kitu kilisikika kutoka kwetu tunachoenda kukifanya, kwa sababu sisi ile jambo limekaa muda mrefu. Kusema ni siri ambayo inaweza ikawa ilikuwa ni ya muda mrefu sio rahisi. Kwa hiyo naweza kusema labda kuna mtu anawezekana aliuza faili upande wa pili. Sitaki kumtafuta ni nani na wala sitaki hilo likae sana. Tukaona hapa hatuna namna. Wengi sana walikuwa wanasema jamani, kwa kuwa wenzetu wameshalipeleka kwa watu, sisi tuachane nalo. Wengi hao, mimi sikuwa mmoja wao. Mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wale wachache tuliosema tukafanye hivyo hivyo. Kwa sababu moja kati ya jukumu la hizi hifadhi zetu zilizopo nchini Tanzania ni kuhakikisha kwamba zinapokea watalii wakati wote, watalii wa ndani na watalii wa nje. Hali kadhalika pia Mheshimiwa Rais yeye anahamasisha utalii na anapenda watu wanavyoenda kutalii kwa sababu ni muhimu kwa taifa letu. Tukasema sasa sisi tukirudi nyuma ni kwamba sasa tumefanya nini? Wacha tukafanya. Na sisi tukatangaza kufanya. Licha kwamba wenzetu wakawa wameshatangaza, sisi tukatangaza pia tunaenda kufanya. Pale ndipo ambapo ilitokea shida mara baada ya sisi kulitangaza lile. Ilitokea shida, tulikutana na mengi lakini haikuwa mbaya. Licha hayo mengi tunayokutana nayo, kwetu tulichukulia kama changamoto ya jambo zuri tunaloenda kulifanya, na tulifanya jambo zuri sana. Limebaki katika kumbukumbu ya hifadhi ya Mpanga. Hata ukienda leo hii hifadhini pale, ukiuliza moja kati ya jambo lililowahi fanya vizuri kati ya mambo yote yaliyowahi fanyika pale, hawataacha kulitaja jambo la Makopa Bambam. Hata watu wenyewe ambao tuliwapeleka pale watakwambia kwamba moja kati ya kumbukumbu nzuri walizobaki nazo ni sisi kuwapeleka pale, hasa katika kipindi cha Makopa Bambam.
Okay.
Ilikuwa nzuri sana na ni moja kati ya sifa ambayo imebaki kwa taasisi, imebaki kwa hifadhi, lakini sisi wenyewe ambao tulishiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye lile swala la Makopa Bambam. Ndivyo ilivyokuwa.
Sawa, labda nikikurudisha nyuma kidogo, tukiachana na masuala ya Makopa Bambam na vitu kama hivyo. Unasema mara ya kwanza umeshapita kwenye vitu ambavyo pia vilikupa umaarufu. Kuna mtu ambaye inawezekana hafahamu kwamba ukiachana na utangazaji kuna kitu gani ambacho ulianza kukifanya before.
Cha kwanza kabisa, mimi ni moja kati ya Watanzania ambao sijatembea sana. Mimi nimezaliwa Makambako, nimesoma Makambako, nimekulia Makambako, na nafanya kazi Makambako na naishi Makambako mpaka leo hii. Kwa hiyo hunidanganyi chochote kuhusu Makambako. Na ndio maana najulikana sana, nafahamika sana na watu katika kila uchochoro. Kwa maana hiyo ndio imenifanya mimi labda niwe maarufu kabla ya kuwa kwenye media. Ni kutokana na unyumbani. Mimi ni homeboy kabisa.
Oh yeah.
Kwa maana ya home ground, yani nipo uwanja wa nyumbani hapa.
Mitaa imetulea kabisa.
Sikwambie mtu babu, ndo mambo yenyewe.
Oh yeah.
Ndo maana mimi nafahamika sana kwa hilo. Umaarufu wangu sana sana upo hapo ndio ulipoanzia. Yes.
Sasa kwenye kufahamika huko, najua watu tunatembea pia mtaani, tunakutana na watu wengi sana wanakuzungumzia Brown Brown. Nikakutana na mshikaji mmoja bana, anasema kwamba wewe na Bryson Kivuli ni ndugu kabisa wa damu. Tukabishana kidogo kwamba unajua mimi niko nafanya kazi na wewe, si ndio eh? Kaambia bana, wale ni washikaji tu. So inabidi uwaweke sawa kwamba undugu wenu uko vipi, ama ushikaji wenu kama ni ushikaji ulianza lini na vitu kama hivyo.
Ngoja niseme hichi kitu sijawahi kukisema mahala popote. Huwa nakisema tu kwenye familia.
Oh yeah.
Moja kati ya kitu ambacho mimi kinanikata sana, kinanikera sana, nachukizwa nacho sana, ni watu kutufananisha mimi na ule bwana. Hasa hasa kwenye mic. Unatangaza kama fulani, unasikika kama fulani, na kuna wakati unaweza kuwa unatangaza message ambayo inatakiwa atumiwe Bryson Kivuli, unatumiwa wewe. Sawa sawa, eh? Na wakati fulani pia anapokuwa anatangaza Kivuli, natumiwa message mimi, watu wanajua ni mimi. Watu wanatufananisha sana. Mimi sifanani naye, ila yeye anafanana na mimi. Sawa sawa, mimi ndicho nachokiamini kwa kiwango kikubwa sana, na nitakwambia ni kwa nini imekuwa hivyo na ninaitafsiri hivyo.
Kama umemuinspire hivi.
Ukweli ni kwamba yule mimi ni mdogo wangu kabisa na undugu wetu ni undugu wa damu, na undugu wetu haujarahisisha mimi na yeye kufanya kazi pamoja, kukutana kwenye taasisi moja. Amini usiamini, kama Zari mwanangu, nimefanya naye kazi kwenye sehemu tatu tofauti. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni Mbeya, tumefanya naye kazi hii hii ya media. Sehemu ya pili ilikuwa ni hapa Makambako, hii hii ya media. Sehemu ya tatu tupo hapa El Olama FM, hapa hapa kwenye media. Na bahati nzuri au inaweza ikawa ni mbaya kwake au kwangu, huwa tunakutana. Aidha yeye anatangulia nafuata mimi, au mimi natangulia anafuata yeye. Kwa mfano, Mbeya alianza yeye, nikafuata mimi. Makambako nilianza mimi, akafuata yeye. Hapa El Olama nilianza mimi, akafuata yeye, kwa nyakati tofauti. Hata viongozi wetu wengi huwa hawalijui hili kwamba mimi na yule ni ndugu, na ilikuweje tukapatikana kwenye eneo moja kwa maana hii. Kwa hiyo jibu ni rahisi sana kwamba mimi kweli ni ndugu na ni ndugu wa damu na yule bwana, na tunafanya kazi sehemu moja, na mimi sifanani naye, ila yeye anafanana na mimi. Lichukue hili.
Bryson Kivuli anafanana na Brown Brown, si ndio eh?
Moja kati ya wale mimi nilimtaja, akasema da, wanamsikiliza yule, mimi tukikaa yule tutafanya. Ikatokea. Kwa hiyo haya ni kwangu pia ni moja kati ya mafanikio, kufanya kazi na watu ambao niliwahi wachagua, ni watu ambao nilikuwa nawasikiliza, ni watu ambao wenye akili kubwa, haikupi tabu. Haikupi tabu kabisa unapofanya nao kazi.
Okay.
Yeah.
Changamoto pia inawezekana ni nyingi, kuna siku unakatika kabisa, yani unakuwa uko off mood. Kwa mwaka mzima kitu gani ambacho wewe kilikukata zaidi?
Ni mara nyingi sehemu yoyote ambapo hukutani na changamoto katika jambo lolote ile unalolifanya, hapo ni sehemu mfu, ni lazima ukutane na changamoto. Kukatika kumekuwa kukitokea mara nyingi kwa maana ya kwamba Tumekutana na watu ambao walikuwa wanafanya kazi sehemu nyingine niliyokutana nao, na wao pia wamekutana na mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo kila mtu anakuja na kitu ambacho anakifahamu kwa namna alivyokuwa anakifanya huko alikotoka. Kwa hiyo kuna wakati inatakiwa muachane na hayo mnayoyajua mliokuwa mnayafanya, mtengeneze uzoefu mpya wa nyinyi. Sasa mmekutana pamoja, mnatengeneza mazingira mapya. Hapo ndipo huwa panaleta ugumu, kwamba sasa tunaacha kile tunacho kifahamu na kukielewa wakati tukikifanya mahala fulani, tunatakiwa tukifanye hichi ambacho kinaendana na mazingira tuliyopo. Pale ndipo ambapo huwa ni changamoto kubwa, na ndipo ambapo huwa panatokea pakamkata mtu, pakanikata mimi, pakamkata mwenzangu, pakawakata wenzangu wale, basi ndipo ambapo pamekuwa pakileta shida sana.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia malizia pia, tunatamani kufahamu upande wa pili kuhusiana na mahusiano au kama Brown Brown ameoa na vitu kama hivyo, mipango iko vipi pia?
Eba, mimi naishi kwenye mahusiano. Naishi kwenye mahusiano kwa maana ya naishi kwenye ndoa kabisa. Mimi ni baba, tena baba bora kabisa. Mimi ni mume, tena mume bora kabisa. Na nafurahia maisha haya nayoyaishi, maisha ya ndoa, na mipango yangu ni kuwa kivutio cha watu wengi kwenye maisha ya ndoa wanaoingia na waliopo kwenye ndoa. Huo ndo mpango wangu.
Hobi labda unazozifanya ukiwa nje ya utangazaji?
Nasikiliza sana muziki, napenda muziki. Tofauti iliyopo ni kwamba muziki naopenda mimi sio muziki wa dunia hii ya leo. Lakini hobi yangu mimi ni muziki tu. Mimi nasikiliza muziki muda mwingi sana. Yeah.